La Ujiji, na tunatarajia kutuma mtu aende kununua simenti. Hatutatuma kama vile tulikuwa tukituma pesa huku Mwanza. Unatuma pesa kule, kufika huko matofali haipatikani, hata kwa leo hivi, hata uwanja haukupatikana. Kwa hiyo tuligeuza nia, tutakuwa tukienda sisi wenyewe, kila ambacho tutaenda kukigusa na mikono tunafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pia kama jimbo tulienda kukabidhi kanisa la Nyarugusu ambao kikao kimekubaliana ya kwamba kanisa la Nyarugusu ikabidhiwe kwenye parokia Betsaida. Tulikabidhi kanisa la Nyarugusu kijijini kwenye section ya Betsaida, na wanaenda kuhudumia pale. Wamekwisha fika hapo mara tatu pale Nyarugusu kijijini. Pia tulikabidhi kanisa la Busunzu kwa parokia Beteli. Hapa tunaona kungali bado alama ya kuuliza, hawajatuambia kwamba wamekwisha fika huko Busunzu, kwa sababu mkifungua makanisa, yule misionari yule ambaye mnatuma waenezi akifungua kanisa analeta ripoti kwenye kanisa kuu, kisha kanisa kuu linaenda sasa kulea. Sasa yeye anaenda na zaazaa tu, anaenda huku mpaka anaendelea. Hizo ni kazi njema ambayo tumeenda kuzipata katika jimbo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunapenda kujulisha watu wetu, kwa sababu watu wetu wanakuwa na dugudugu nyingi sana. Wakati tunajulisha kufatana na katiba zetu za kanisa. Katika katiba zetu za kanisa kuna watu wanaojaribiwa. Wale watu wanaojaribiwa, majina yanakuja kwa niaba ya watu wawili, mhubiri wa mahali pamoja na mpastori wa parokia. Wale watu wawili wanashuhudia yule mtu ambaye atakayejaribiwa, sio jimbo, hapana. Ni wale watu wawili, ni zile ngazi mbili. Wale wakisha kubaliana kwamba huyu mtu ajaribiwe, ni pale wanaandika jina lake. Sisi tunahusika tu kwa kutoa fomu, wakiwaleta na wanasema kwamba tutoe majina yao, tutahusika na kutafuta fomu ili wajaze fomu. Inaenda kwenye baraza kuu, baraza kuu inaenda kuchambua, kisha kuchambua, ikiwa jina lako litatoka, tutaenda kulisikia kwenye baraza la mwaka. Ni huko ambapo tutasikia jina lako kusema kwamba jina la mjaribiwa fulani limetoka. Ni hapo watatukabidhi yule mjaribiwa. Lakini kwa kutukabidhi hapa hivi hatuna ule uwezo. Uwezo ni kwa wale watu wawili, hicho tukijue. Na wale wa diakri pamoja na reverend, majina yao pia yanatoka huko kwenye kikao cha kutuma, wote wajaribiwa huko. Ni hapo ambapo tunasikilia sasa majina yao kusema kwamba fulani ataombewa mara ya kwanza na fulani ataombewa mara ya pili. Ni pale wanatukabidhi sasa yale majina, na sisi tuna uwezo tu kwa ngazi moja kwa wale wajaribiwa. Wajaribiwa wanaombewa na jimbo. Mkuu wa jimbo ndiye wanakupa ile jina, unakuja kuliombea wakati mnatoka kwenye baraza. Lakini diakre pamoja na mpastori kamili ni ngazi ya baraza itakayofanya tume kwenda wakibarikia wale mapastori katika jimbo zao. Hiyo tunapaswa kujua sisi kama Wamethodisti, kwa sababu watu wengi wanajiuliza uliza, labda mtu anaweza jaribiwa na mpastori anaweza kumbeba mfuko. Hapana, hiyo huduma iliisha ya mkuu wa jimbo kubeba mtu huku kwenye baraza. Atakuja kukamilika kufuatana na ile fomu yake ambayo ataenda kujaza. Hatujui vipengele vyenyewe wanaangalia kusudi akubaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe tunajiuliza uliza kwa maneno haya. Sisi kama vile Wamethodisti ni sherti tujue namna gani kanisa letu linaendelea, na tujue ya kwamba hivi karibuni tutakapoenda kwenye baraza Kutakuwa na vitabu vya Baraza Kuu ya Tanzania. Hivi vitabu vya Kongo vitabadilishwa kuwa vitabu vya Tanzania. Ikiwa ni Kiswahili kitabadilishwa kwa sababu humu kuna vipengele ambavyo haviwezi kutoka humu. Kanisa letu lote la Methodiste huru ulimwenguni kuna vipengele ambavyo haviwezi kutoka humu. Ni hivyo ambao wataenda kusaisha, labda ni lugha tu, ila vitabaki vile vile, na vingine vile vile vya maadili ambayo watakaogeuza vitakuwa ni vile. Hiyo tutegemee hivyo. Na wakati vitabu vitakavyokuja, waumini wote wanaombwa kununua vile vitabu ili uwe unasoma na kujua kanisa lako. Usiwe mtu ambaye atakuwa anauliza uliza, unaangalia humo, ni hivi kanisa linaenda. Hiyo itatusaidia sana. Baada ya kununua nguo zile za maelfu za malaki, na waza ni uhuru kila mtu kujipatia vitabu hivi vya maongozi pamoja na katiba. Hayo kwa kifupi ndio habari tunaweza tukasema juu ya jimbo letu na juu ya kazi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutakumbuka kwamba wakati tunakuwa ndani ya kanisa, ngazi ya kanisa ya mhubiri wa mahali ina tawi zake, na zile tawi zote ziko chini ya mamlaka ya yule mhubiri wa mahali. Ngazi ya section ina maidara pamoja na matawi, yale yote yako chini ya uwezo wa yule mchungaji wa parokia. Hawezi kufanya kitu ama jambo bila yule mchungaji wa parokia kukubali ama kukubali ya kwamba afanye hivyo. Hilo ni kanisa letu kusema ya kwamba kila ngazi lina msimamizi. Mchungaji mkuu wa parokia anasimamia zile idara zote pamoja na zile tawi zote. Tawi ikifanya kinyume na ile nani utaratibu, itakuwa imekeuka kazi za kanisa. Na sisi wa Methodist tunaondoa mtu akifanya hivi, tunaondoa, tunachagua mtu mwingine, kwa sababu ni kanisa ambalo linajenga kwenye utaratibu. Ukikosa utaratibu wanakuweka pembeni. Na kwa ngazi ya jimbo ni vile vile ina maidara. Hakuna idara ambayo inaweza kutumika jimboni bila ukubalifu wa mkuu wa jimbo. Baraza nao ni hivyo, hakuna jimbo inaweza kutumika bila ukubalifu wa mkuu wa baraza. Hiyo tunasema mwangalizi. Na hakuna mwangalizi anaweza kujiundia vitu vyake bila yule askofu, bila askofu ama bila mkuu wa baraza kuu, mpaka tunaendelea kwenye baraza la ulimwengu. Sasa ni hivyo, tunapenda tufundishe kidogo kwa hizi ngazi ambazo tunazo. Nikiwaza ya kwamba tukizingatia hivi tutakuja kuonekana sisi ni wa Methodiste ambao wanafuatilia mambo yote. Makanisa yetu yote tumesema ya kwamba yeyote atakapokuja kusema ya kwamba atakuja kutumia jengo zetu kama hii, kitu cha kwanza umuombe kibali cha mkuu wa makazi mbele ya kuanza kusema ya kwamba ataingia ama atakuja kutumika nyuma ya jengo letu ama katika upango wa jengo letu katika ua. Kitu cha kwanza ni kibali cha makazi. Maadili yatafuata baadaye. Nikiwaza ya kwamba hii itapunguza yale maombi ya watu. Tunaona kanisa mzuri kama hivi Nuru Hai imekwisha kuwa hapa, wameboresha huko juu. Tutaenda pale tu mpaka Nuru Hai. Tutaenda Nuru Hai. Kama huko mkuu wa parokia wa Nuru Hai, kitu cha kwanza umuombe kibali cha makazi, kisha maadili mengine umwambie nyuma, lakini mbele kibali cha makazi. Akikosa hicho tu unamwambia ya kwamba stop, usiniuzi tena kwa kusema sema maneno mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Ni hayo ambayo tumependa kufundisha na kuelekeza Wakristo wetu, kwa sababu katika vikao ni pale ambapo watu wanaenda kusikia maneno ya kanisa yale ambayo yanatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zetu za kikao zinaendelea. Kisha neno hili tutasikia mtasari wa kikao chetu cha hapo awali. Tutasoma mtasari wote, tunauliza kwenye wanamemba.